Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele yetu ni kitabu Wadhaifu Shahr Ramadhana, maana yake ni majukumu au kazi za mwezi wa Ramadhani. Anachoashiria kwenye kichwa cha habari cha jina hili ni kwamba yale yanayostahili yafanyike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana akaweka kichwa cha habari chenye sura hii, Wadhaifu Shahri Ramadhana, majukumu kazi za mwezi wa Ramadhani. Na insha Allah Rahman, kitabu hiki tutaanza mwanzo hadi mwisho wake. Hiyo ni kazi kwenu nyinyi kukipitia kiumakini na nyinyi kwenda kuwasaidia wenzetu waweze kujikumbusha na ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia kitabu hiki. Sheikh anasema faslun mufidun mukhtasarun min kitabi Lataif al-Ma'arif, ni mchanganuo au ni fasli yenye faida iliyofupishwa kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Lataifu al-Ma'arif lil-Imam al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Aaddahu linashri, ameandaa kitabu hiki kwa ajili ya kukisambaza Muhammad ibn Suleiman al-Muhanna. Huyu bwana ndio aliandaa kitabu hiki, lakini amekifupisha kutoka kwenye kitabu Lataiful Ma'arif. Naam, kurasa wa 3. Qala al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-mutawaffa am, amesema huyu imamu aliyefariki mwaka huu Hijiria 795 rahimahullahu ta'ala, amesema hivi: wadhaifu shahri Ramadhan almuazzami, majukumu kazi za mwezi wa Ramadhani uliotukuzwa. Katika majukumu yake anaanza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu, alikuwa Mtume akiwapa bishara, akiwapa taarifa nzuri, akiwapa bishara maswahaba zake biqudumi Ramadhana, kwa kufika Ramadhani. Kama kharajahu al-Imamu Ahmad wa an-Nasa'i an Abi Hurairata, kama alivyoitoa hadithi inaelezea sura hiyo Imamu Ahmad na Nasai kupitia Abi Hurairata radhiyallahu anhu kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu yaqulu, Mtume alikiwapa bishara maswahaba zake akisema qad jaakum shahru Ramadhan, umekuijieni nyinyi mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa. Kataba Allahu alaikum siyamahu, kafaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu funga yake. Tuftahu fihi abwabu samai, hufunguliwa katika mwezi huo milango ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabul jaimi, na hufungwa ndani ya mwezi huo milango ya Jahannam. Watughallu fihi shayatinu, na hufungwa ndani ya mwezi huo mashaitani. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huo kuna usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, yeyote atakayenyimwa kheri za mwezi huo, faqad hurima, bila shaka atakuwa amenyimwa kheri zote. Wadhi ikhwani, mabwana, mmeelewa? Kaifa la qala baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni wanasema hadha alhadithu aslun fi tahni'ati nnasi ba'dihim ba'dha bishahri ramadhana. Hii hadithi ni msingi katika kupongezana watu wao kwa wao bishahari Ramadhana, kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo watu inabidi tunapongezana, ingawa kuna baadhi ya watu wao wanaanza kusinyaa na kunyong'onyea hivi, tena nitakuwa nashinda na njaa. Umeelewa vizuri? Lakini kikanuni watu walikuwa wanaanza kupongezana, inakuja kama vile ni timu inavyopata nini, timu inavyopata penalty, alafu ni dakika za mwisho mwisho za 90 hizo au 90 kasoro dakika moja, alafu mnapata penalty pale, si ndivyo? Jinsi mashabiki wanavyoshangilia, si ndivyo? Kwa kupata penalty, sivyo? Sasa na sie Ramadhani hii ndio muda ulikuwa nasi wa kushangilia kufikiwa na kitu hiki.
Baadhi ya wasemi wanasema kwa sababu sumiat Ramadhan, Ramadhana imeitwa ni Ramadhani liannahu yarmudhu dhunuba yuharrikuha wa yudhibuha kama yadhubu nada amama shams, inateketeza midhambi yote kama utaikabili sawasawa Ramadhani, kama ambavyo ukiweka barafu juani pale inavyoyeyuka, na Ramadhani inateketeza madhambi hivyo. Sawa, nadhani kama ataeleza sababu litasmiati hadha shahr bi shahr Ramadhan, nadhani huenda akaeleza kwa nini neno Ramadhan. Na Shaaban, sumiyat Shaaban bismi, kwa jina lililokuwa na kwa ile hali ilikuwa inakumbana na wale watu waliokuwa wenzetu, kanu yatashaabuna fi sahrai talaban lilma, walikuwa wanasambaa huko majangwani kutafuta maji, kulikuwa na ukame. Wa hananu fi hadha shahr mumkin an natashaaba talaban litauba wal maghfira wa ghayriha min alkhairat. Sindakia sasa tusambae shekhe na sisi, sio majangwani tena, misikitini, majumbani, wapi, kufanya toba mbalimbali ili tuweze kusafisha nafsi zetu. Sawa bwana. Kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwabil janna, yani itakuwaje? Kaifa la yubasharu almu'minu, kwa nini asipewe bishara nzuri muumini bifathi abwabil jinan, kwa kufunguliwa milango ya pepo? Kwa nini asipewe bishara hiyo? Kaifa la yubasharu almudhnibu, kwa nini asipewe bishara mtenda dhambi bighalqi abwabin nirani, kwa kufungwa milango ya motoni? Kaifa la yubasharu alghafilu, kwa vipi asiweze kupewa bishara nzuri yule anayejizima data, anayeghafilika, biwaqtin yughallu fihi shaitanu, kwa muda ambao sasa yughallu fihi, atafungwa katika muda huo au katika mwezi huo, ashaitanu, nani tafungwa yani minyororo huyu. Min aina yushbihu hadha zamanu hadha zamana zamanun, sawa, ilikuwa ikaa hivi, min aina yushbihu zamanu hadha zamana, sawa, ni kutoka sehemu gani yushbihu zamanun, yani kwamba zinaweza kulingana zama hadha zamana na zama hizi, kama kusema hivi, min aina yushbihu zamanun hadha zamana. Tuende vile utanielewa, sababu wazi ikhwana, ni kutokea wapi, ni kutoka sehemu gani zinaweza zikalingana zama hizo za sehemu hiyo, hadha zamana, na zama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya ulama wanakuambia shekhe, malaika wanajaa katika mwezi ule wa Ramadhani, katika ile Lailatul Qadr ambapo Allah anasema tanazzalul malaika waruhu fiha biidhni rabbihim min, wanasema watanazalul malaika ni wanashuka mpaka ardhi inakuwa ni mudhayyaq, kwamba ni finyu. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hivyo. Sawa. Kwa hiyo Ramadhani ni of chance kwa yule atakayejitambua, na mtu anaweza kaiona kikawaida tu kwa kule kuto kuijua thamani yake. Allah tujalie tujue thamani yake vizuri zaidi. Naam. Bulughu shahr Ramadhana wa siyamuhu ni'matun adhimatun, kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuifunga mwezi huo neema kubwa, ala man aqdarahu Allah, kwa yule ambaye amemwezesha Mwenyezi Mungu alayhi juu yake. Wa yadullu alayhi hadithu athalathati alladhina istushhida ithnani minhum, na inafahamisha juu ya hilo hadithi ya watu watatu ambao istushhida ithnani, walifariki wawili, minhum, miongoni mwao, thumma mata thalithu. Istushhida maanake walikufa kishahidi, sawa, vitani huko au kwenye mambo ambayo ilikuwa yamewapelekea wafe kishahidi, minhum, miongoni mwao. Thumma mata thalithu, kisha akaja akafa watatu, ala firashi, kwenye tandiko lake, baadahuma, baada ya wale wenzake. Faruwiya fil manami sabiqan lahuma, sawa, kukaota usingizini, sabiqan lahuma, kwamba huyu kawatangulia wale wawili, wale wamekufa kishahidi huko vitani au kwenye mambo ambayo amewafanya waifie nayo kwa sifa ya ushahidi, sawa. Huyu mwingine Kafa tu kwenye tandiko lake alipokuwa amelala. Nadhani hadithi ni maarufu kwenye Riyadhus Salihin kama tumeisoma. Sawa? Sikutaka kuipitia kwa sababu niliona mmeipita. Kwa hiyo ukitaka kuhakiki walikufa kishahidi kwenye matukio gani, rejea pale. Anasema faruia fil manami, kukaotwa usingizini, sabiqan lahuma, kwamba yule bwana kawa overtake wenzake, kawazidi wenzake, kawatangulia wenzake. Wazi ikhwan? Faqala an-nabiy, mtume akasema, alaysa salla ba'dahuma, hivi ya kuswali baada yao, hivi ya kuswali baada ya wale wawili, kadha wa kadha, kiasi hiki na kile katika ibada, katika kufanya sadaka na nini. Yani yale kadha na kadha hapo inaashiria yale mambo yote ya kheri, hivi hakuwa amefanya hivyo. Wa adraka Ramadhana fasamahu, na akaifika Ramadhani na akaifunga, hivi hakuwa amefanya hivyo. Fawalladhi nafsi biyadi, hapa kwa ambaye nafsi yangu ipo kwenye uwezo wake, wengine watafsiri kwa kusema mikono yake, sawa. Asema inna bainahuma la abada mimma baina samai wal ardi, hakika nafasi za hao wawili, si ndivyo? Na huyo mwingine ambaye ni watatu aliyofariki kitandani, sawa. Inna bainahuma, hakika kati ya wawili hao, la abada, yani wako mbali zaidi, mimma baina samai wal ardhi, yani wako mbali kumsogelea huyo aliyefariki kitandani, sawa. Mimma baina samai wal ardhi, yani kama vile ule usawa wa mbingu na ardhi, ukiangalia hapa mpaka mbinguni, si ndivyo? Ndio mbali walionao wawili wale waliokufa kishahidi na huyu mmoja aliyefia kwenye tandiko lake. Kwa hiyo aliye mbali zaidi ni huyo aliyefia kitandani, kwenye godoro lake ama kwenye kitandiko chake, daraja yake iko mbali zaidi. Sasa alichokuwa anashambulia katika maeneo hayo ni kuonyesha kwamba mtu huyu aliyefia kwenye kitanda chake ama sehemu anapolala ama mkeka wake, si ndivyo? Aliwazidi wale watu waliokuwa wamekufa kishahidi. Moja ya vitu vilivyomfanya awazidi wale watu waliokufa kishahidi ni nini? Miongoni mwa kheri alizozifanya, wa adraka Ramadhana fasamahu. Sawa? Inshallah nasi atupe taufiki, tukifika hapo tushamiri vizuri. Kharajahu al-Imam Ahmad wa ghairu. Hiyo ameitoa Imam Ahmad na wengine pia wakaitoa hadithi hiyo. Shuka chini kule amekwambia akhrajahu Ahmad kwa namba hiyo, isnadu sahih, sanadi yake haina mushkil. Naam, simamia hapo. Nadhani tutaendelea muda si.